Jiachilie, jiachilie, jiachilie kwa Bwana, jiachilie. Iko nguvu ya Mungu inatembea, uko uwezo wa Bwana unatembea, iko neema ya Bwana asubuhi leo, iko nguvu ya Bwana asubuhi leo, uko mkono wa Bwana asubuhi leo. Jiachilie, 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 jiachilie kwa jina la Yesu, jiachilie, ndio, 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 ndio. Karamasaka. Oh! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jimimine, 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 jimimine. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Tembea, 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 tembea. Roho Mtakatifu tembea. Tembea, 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 tembea. Oh, ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio. Jiachilie, jiachilie. Iko nguvu, iko nguvu. Iko nguvu inatembea. Bwana anakutembelea. Bwana anakugusa. Yeah. Iko nguvu inatembea. Ndio, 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 ndio. Karamasakata. Rakatepepa. Rakataposeke. Rakatapapa. Pekebebaba. Papapa. Rokotapasekepepe. Rikatapopopo. Papapa. Papa. Papa, papa, papa. Roko. Rekataka. Roko. Yamasaka. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Magonjwa anguka. Katika jina la Yesu. Mateso anguka. Kwa jina la Yesu. Magonjwa ya tumbo anguka. Magonjwa ya miguu anguka. Kwa jina la Yesu. Kichwa kuuma anguka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Anguka, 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 anguka. Ndio. Asubuhi ya leo inawezekana umekuja una maumivu, inawezekana ni mgonjwa, ni mdhaifu. Nataka nikualike hapa mbele, iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Wewe ambaye ni mdhaifu unahitaji uponyaji, wahi haraka, iko nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu iko hapa. Weza Bwana uko mahali hapa. Pita mbele, pita mbele, nyanyua mikono yako juu. Iko neema ya Bwana, uponyaji wa Bwana uko mahali hapa katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mdhaifu, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele katika jina la Yesu. Iko nguvu mahali hapa. Karamasakatapa. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu.
Kama ni nguvu za kukataliwa uziondoe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Vunjika vifungo.
Kama ni roho ya kukandamizwa katika jina la Yesu, ninaziondoa, ninazitosha, ninazivunja katika jina la Yesu.
Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika madhabahu. Vunjika madhabahu.
Bwana simama, ninaharibu kila madhabahu walioisimamisha, kila madhabahu walioisimamisha katika maisha yake, katika jina la Yesu ninabomoa, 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 ninabomoa roho ya mapepo toka in Jesus name.
Vunjika madhabahu. Vunjika madhabahu. Kwa jina la Yesu. Vunjika. Vunjika madhabahu. Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika. Kwa jina la Yesu.
Karamana mabosakakaria katika jina la Yesu.
Vunjika madhabahu. Katika jina la Yesu.
Ewe madhabahu ya kichawi uliyopandwa kwenye mwili huu, uliyopandwa kwa mtu huyu, ninakutenganisha na, ninakutenganisha na katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka, toka, toka kwa mamlaka na kwa damu ya Yesu ninavunja na kuharibu, toka katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka madhabahu ya kichawi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Roho ya magonjwa, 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 achia in Jesus name.
Sikia shuhuda za kuwatetea watu wako katika hali aliyokuwa nayo huyu mama aliyekuwa anajifungua, umemsaidia akajifungua salama. Wasaidia Bwana Yesu watu wenzetu hawa. Tunakubariki kwa ajili ya yale tuliyoyafanya kwa ajili yao. Mungu, tunarudisha sifa hizi kwako na utukufu. Ni wewe uliyefanya haya, wala si mwanadamu. Pokea shukurani hizi Bwana, pokea sadaka hizi, pokea dhabihu hizi, pokea sadaka ya ujenzi hii, pokea fungu la kumi. Bariki watu wako, wainue, wape kibali tena mwezi unaokuja, wape upenyo mwezi unaokuja, Wakuone wewe katika kazi zao na biashara zao, wakuone wewe kila eneo. Natangaza baraka zako juu yao, natangaza upenyo kwenye maisha yao, natangaza kibali kipya kwenye maisha yao, natangaza kutetewa na wewe kwenye maisha yao. Bwana, tukiwakilisha sadaka hizi mikononi mwako, zipokee sadaka hizi, wainue na uwashangaze. Tunakushukuru Bwana, tukikubariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumekuomba na kukushukuru Mwokozi, na wote tuseme amen. Amen, amen, amen. Mungu akubariki, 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 Mungu akubariki. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tuangazie tena mchana wa leo. Tumie mtumishi wako Bwana Yesu kusema nasi kwa dakika hizi. Tunajikabidhi kwako, tunamkabidhi kwako neno lako, ukaliachilia mchana wa leo kugusa mama huyu, baba huyu, kijana huyu, katika jina la Yesu tunakubariki Mwokozi wetu. Haleluya. Ukiwa umesimama, tunakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu Pastor Frank.
Asante. Mungu awabariki. Naomba tufungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana ule mlango wa pili na mstari wa 12 mpaka wa 17, mistari 6 inatosha. Ufunuo wa Yohana mlango wa pili mstari ule wa 12 mpaka wa 17. Hapa nafikiri Pastor Saningo una trait ya uinjilisti hapa na umisheni nimeuona. Najua una wasomaji wako wa Biblia. Haya, wale wasomaji wa kanisa hili zuri.
Amen.
Nataka msome nyinyi sasa, zamu yenu.
Yohana
Ufunuo wa Yohana mlango wa pili mstari wa 12 mpaka wa 17. Ishia hapo.
Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndiyo.
Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, wala hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao uko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu bali yeye anayelipokea. Yesu Mungu wetu.
Bariki neno lako likatufae kwa wakati tulio nao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namuomba Roho Mtakatifu anipe adabu, kwa sababu naona ofisi ya ualimu na waachia kina Saningo. Sasa nirudi kwenye ofisi yangu ya uinjilisti. Kwa kazi kama hizi ndio wakati wake, si ndio eh? Kwa hiyo ukiniona naruka mpaka huku nikiwabomolea mtajenga kesho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuko kwenye madhabahu ya Bwana, tutakwenda kwa adabu. Kwa sababu ya muda wetu, naomba niende kwa haraka kuliko asubuhi. Asubuhi nilienda polepole sana. Kichwa cha ujumbe, andika kanisa la Pergamo. Hicho ndicho ninachotaka kusema. Kanisa la kipindi cha tatu cha uwepo wa kanisa ulimwenguni au duniani. Na lengo la kusema habari hizi sio kukutisha, ni kukuandaa mpendwa au Mkristo ujue ya kwamba nyakati tulizo nazo ni za muda wa nyongeza. Hatuna muda mwingine. Kwa hiyo kama kumpenda Mungu, penda sana sasa. Tuko kwenye dakika za nyongeza. Na pia kukufanya ujue na ukae sawa sawa, kwa sababu Yesu hatakuja kuchukua mapoza. Yesu anakuja kuchukua kanisa lenye sifa tatu tu. La kwanza ni kanisa tukufu, takatifu, lisilo na waa. Biashara imeisha. Si ndio Biblia inaniambia? Naye akajifanyia kanisa tukufu, takatifu, lisilo na waa. Na ninapoongea kanisa naongelea vitu viwili: kanisa kama mimi na kanisa kama jengo. Haya majengo hayaendi, ila mimi na wewe tunaenda, si ndio eh? Na kama tunakwenda na ule mji haviingii vinyonge, jipange sawa sawa, si ndio eh? Na unaposoma barua kwa makanisa saba kwenye Biblia inamaanisha ni vipindi saba vya kanisa. Vipindi saba vya kanisa ulimwenguni. Na hivyo vipindi saba viko ndani ya vipindi saba vya uwepo wa ulimwengu huu kabla haujakunjwa na kuteketezwa wote. Kwa sababu kwenye Ufunuo wa Yohana anasema mbingu na nchi zikakunjwa kama karatasi na zikateketezwa kwa ule moto, na tazama ikawa mbingu mpya na nchi mpya, maana nchi ya kwanza na mbingu ya kwanza zimekwisha kupita. Sawa sawa eh? Na kwa sababu hiyo, sijui kwa nini, na jambo lingine ninataka kuingia hapa, Roho Mtakatifu nisaidie. Unajua, kama kuna watu ambao Mungu alitaka wafanikiwe sana kuliko wote ni kanisa. Hebu yule msomaji wangu, nenda Ufunuo mlango wa 4. Naona nalazimishwa sasa, lakini sitaisema hiyo, nitarudi tu hapa. 4 ni 4. Nenda mbele 5.
4 mstari
Nenda mlango wa 5.
5.
Alafu nenda ule mstari pale wa 9, 10, 11 na 12. Naona kuna mtu Mungu anataka kusema naye hapo.
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake,
kwa kuwa ulichinjwa
kwa kuwa ulichinjwa
ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha
ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na jamaa na taifa,
na jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu,
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa nani? Kwa Mungu wetu.
kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ehe. Nao hao uliowafanya kuwa ufalme na makuhani wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo yani kanisa tulitakiwa tumiliki hapa kwanza. Lakini leo ukiangalia kanisa wamechoka. Tumechoka.
Nikaona nikasikia sauti ya
Hii ndio naipenda hiyo. Kwa sababu kuna sifa ambazo kanisa zilitakiwa ziwe nazo alafu zilipotea. Ehe.
mstari wa 11. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kila kiti cha enzi,
Nikaona na nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi,
na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 10,000 mara 10,000.
na za wale wenye uhai na za wale wazee. Oho, hiyo hesabu hiyo, hey, walimu salamu zao. Hey, waendelee. Mimi nilipo nani ikanishinda. Yaani 10,000 mara 10,000 na 1000 mara 1000. Haya, chukueni kalkuleta zenu kama visimu vyenu vya tochi havijafreeze. Kwa hiyo mbingu miaka hiyo ilikuwa tayari imeshajaa. Nenda kwenye huo wimbo waliokuwa wanauimba.
Mstari wa 12, wakisema kwa sauti kuu,
Ehe. Wakisema kwa sauti kuu,
astahili mwana-kondoo aliyechinjwa
astahili mwana-kondoo aliyechinjwa.
kupokea uweza na utajiri na hekima na
Subiri, subiri baba. Hizi sifa ndio za kanisa. Sifa ya kwanza, mbona umekaa bana? Wewe hutaki kuhubiri pamoja na mimi? Pokea roho ya uinjilisti na wewe. Ehe.
Amen.
Wastahili nini?
Astahili mwana-kondoo aliyechinjwa
Astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea cha kwanza uweza.
kupokea uweza na utajiri
Kwa hiyo kama nguvu, mamlaka, uweza huko kwenye kanisa. Ya pili na utajiri.
na utajiri
Yaani kama utajiri uko kwenye kanisa. Cha tatu na hekima.
na hekima
Yaani wafalme wakitafuta hekima zote wazikute kanisani. Sio kanisa tukigombana tunakimbia kwa rais. Pumba. Hekima ya Mungu inapita hekima zote. Kwa hiyo hekima ilitakiwa iwe wapi? Kanisani. Sifa ya nne na nguvu.
na nguvu
Sio tunakimbia kuna Wakristo wanakimbia eti kisa mchawi kahamia karibu na yeye. Hala. I say. Eti unajua nimehamia mtaa wa pili kisa kuna mama mmoja nimesikia ametoka huko sijui wapi. Amehamia mia pale karibu na mimi. Sasa nikaona watoto wangu tangu waje wanalia lia. Yaani unakimbia mchawi. Shetani ni roho, utamkimbia mpaka wapi? Aliye juu mfuate huko huko. Hey, asiposhuka.
na heshima
Yaani wakitafuta watu wanayestahili heshima pale mtaani kwao wamkute kanisani. Ndio Yesu alichokileta kwa kanisa.
na utukufu.
Yaani kama waliotukuka kama Mungu wetu. Yaani unatakiwa utembee. Yaani hata ukiwa ofisini, yaani wewe uliyeokoka, uliyekombolewa kwa yule damu ya mwana kondoo, sio wa kawaida.
Kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na nchi ya nchi kavu ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake.
Yaani vyote vilivyoko mbinguni na kadhalika na kwenye bahari, hivyo vyote yani wamepewa kanisa.
Nalisikia vikisema,
Nilivisikia vikisema.
baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo.
Asante sana. Hebu kaa sasa. Mpigieni makofi yule jamaa. Unajua tatizo wa Kristo wamezoea kulialia sana. Wamekuwa kama wanawake. Mimi wanawake nawapenda sana. Yaani Akifurahi analia, akichukia analia, akikutana na ndugu yake hawajaonana muda mrefu analia. Ni watu wa ajabu. Ndio kanisa wamekuwa hivyo kwa sababu sisi tumeitwa bibi harusi, tunalialia mno. Mungu anashangaa. Wakati barua hizi zinaandikwa, ufunuo huu unatolewa, nchi inayoitwa Uturuki ilikuwa ya Kipentekoste 100%. Lakini leo nimesimama hapa ninapohubiri habari hizi, nchi ya Uturuki imekuwa ni nchi ya Kiislamu kwa 98% na 2% tu ya wapagani pamoja na dini zingine. Na haya makanisa mengi yalikuwa kwenye ile Asia ndogo, na ni makanisa yaliyokuwa na nguvu kuliko, lakini yakapoa, yakaacha. Yapo yaliyoacha upendo wa kwanza, yapo yaliyokuwa mapagani kabisa, yapo yaliyokuwa maovu kuliko, yaani kiasi kwamba watu hawatamani hata wengine kuona kanisa. Yaani ukifika mahali ukiambiwa hivyo na huyu ameokoka, weka question mark. Maana yake dunia inavyomuona, yaani wao wana nafuu kuliko yeye. Kwa hiyo hii nchi makanisa mengi kwa sababu ya kupoa yakabadilishwa kuwa majumba ya sinema. Na kama kuna kitu kinatendwa sana kwenye nchi hiyo ya Uturuki ni uigizaji wa sinema. Unafanyikia wapi? Kwenye makanisa ya Kipentekoste ya zamani. Mengine ni majumba ya starehe, night clubs. Kanisa la Bwana limekuwa night club. Yaani machangudoa wanaenda kujiuza. Na mengine yamekuwa misikiti. Hiyo ndio nchi ambayo Bwana aliichagua ili Walawi baada ya Yerusalemu Pentekoste kuwa mgumu, Mungu akawapeleka mitume. Tena aliyopelekwa kule ni Yohana, ndio akatengeneza kanisa la kwanza linaitwa Efeso. Alikuanzishwa na Paulo, lilianzishwa na Yohana Mtakatifu, yule ambaye aliambiwa na Yesu, mama tazama mwanao na mwana mtazame mama yako. Ndio akaenda kule kaanzisha Pentecost. Na huu ndio ulimvutia Kaisari mmoja anaitwa Konstantino, baada ya kuamini Yesu anaokoa, kuhamisha makao yake kutoka Rumi kwenda mji fulani kanaitwa Konstantinovo, Uturuki, ambayo ni Istanbul ya sasa. Naona Uturuki ilivyokuwa nzuri. Yaani ulimwengu mzima ukitaka Upentekoste watu wanakimbilia. Leo ni nchi ya kipagani. Na wamemsahau Mungu. Sasa vipindi saba vya kanisa ni hivi. Kutoka kwenye vile vipindi vyenu saba vya dunia. Vipindi saba vya uwepo wa dunia. Kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha usafi. Hapa kila kitu kilikuwa safi kabisa, vyema, kinapendeza, kinafaa. Hii ni kutoka uumbaji mpaka kuanguka kwa mwanadamu. Adamu na Hawa walipokosa kwenye bustani ya Eden, kipindi cha usafi kikafutika. Dunia ikawa si nzuri, ikakabidhiwa kwa shetani. Na ndio maana mahali pengine wanasema, maana Mungu wa dunia hii, hii dunia tunakaa kwa tafadhali nipige tafu, yuko anayeitawala.
Na ndio maana muda wake umeisha. Mungu anaweza akaiteketeza kama aliangamiza Sodoma na Gomora, dunia ilitakiwa ichomwe tayari. Ila yuko azuiae, na huyo azuiae ni sisi, ni wewe, ni kanisa. Siku kanisa likinyakuliwa, ulimwengu umekwisha. Yaani maombi yenu ya Mungu ponye, Mungu bariki, Mungu asa ngoja nisubiri labda kuna kamtu kataokoka. Na ndio maana hatutakoma kuomba mpaka Yesu atakaporudi. Inawezekana kuna mtu anahitajika aokolewe. Na mbaya zaidi, siku hizi watu wanaokoka wengi waliokuwa wabaya kuliko, na wote wanakuja kanisani. Ukitaka wambea wa kutupwa wako kanisani. Ukitaka wazinzi waliokubuhu wako kanisani. Ukitaka majambazi yaliyokuwa yanatisha wako kanisani. Ukitaka wachawi waliokuwa mpaka wenye viti leo hii wako kanisani. Kwa hiyo ukija kanisani, kaa kwa adabu, mtazame Mungu aliyekuita na sio mwanadamu. Usifikiri wote watakatifu hapo. Na hiyo nayo si ni kweli? Kwa sababu Mungu anakusanya watu wake. Usifikiri hapo watakatifu eti. Au hapa hakuna watu wa ajabu ajabu hapa. Nitamuuliza katibu. Hamna majambazi jambazi hapa? Na wote wanatoa fungu la kumi. Sasa maana unaiba mpaka kwenye hazina ya mbinguni. Sasa unafikiri hao ni watu wa kawaida? Atashindwa kuchukua kanda mbili za jirani? Wapo kanisani. Ukitaka habari zilizotokea leo Maina, usiende kule, hazipo, njoo kanisani. Kwa hiyo tunahubiri injili hii wakati ulimwengu umefika pabaya. Kipindi cha pili ambacho kilianza kutoka anguko la mwanadamu mpaka pale ambako Ibrahim anaitwa. No, mpaka pale kwenye mnara ule wa Babeli. Hicho kipindi kinaitwa kipindi cha dhamiri. Ni kipindi cha pili cha kuwepo kwa dunia, nacho kimepita. Kipindi cha dhamiri kimepita. Yaani kila mtu kuamua anachotaka sawa. Nikiamua niabudu jiwe, hewala. Nikiamua niende kwenye mti mkubwa, hewala. Nikiamua nifanyeje, hewala. Kipindi cha dhamiri. Na ndicho kilichomsukuma Nuhu kufanya mambo ya kijinga. Yule mjukuu wake anaitwa Nimrod anasema tujijengee mnara uende juu mpaka mbinguni, halafu shida ni nini? Ili tujijengee jina. Yaani Mungu ajue kuna mijitu ina akili huku, ina uwezo wa kufika mbinguni, maana yeye hashuki. Sasa si alikuwa anashuka kumsalimia Adam, mbona hashuki kwetu? Kwa hiyo tumfuate, tumwambie hi God. Na ndio maana leo hii watu wanafikiri Yesu ni mdogo mdogo, anasema hi daddy. Yesu sio daddy. Yesu haitwi daddy, ni baba. Daddy muite babu yako na baba yako huko mtaani. Yesu ni baba. Kwa hiyo usishushe heshima ya Yesu. Kipindi cha dhamiri. Kipindi cha kingine kinaitwa cha tatu, kinaitwa kipindi cha utawala wa serikali. Yaani serikali zilitawala, zilitawala, zilitawala. Kipindi cha tatu hicho kilikwenda mpaka pale anaitwa Ibrahim. Kipindi cha nne kinaitwa kipindi cha ahadi. Yaani ili Mungu ampate mtu lazima amuahidi kitu, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, unitumikie. Kipindi cha ahadi hicho kinatoka tangu kuitwa kwa Ibrahim mpaka pale mbao
Zinasimamishwa Sinai. Yaani Musa anapokea ahadi, zinakuwa zimebaki huko, japo Mungu anabaki kusema tu, mimi ni Mungu niliyoikuza ahadi yangu kuliko jina langu, na hiyo inasimama mpaka leo. Toka kwa Musa pale na zile mbao mbili mpaka Yesu anagongwa misumari Golgotha, kinaitwa kipindi cha sheria, kipindi cha Torati. Na sheria iliamua kila kitu, kufanywa chochote kwa mtu awaye yoyote. Kipindi cha sita kilichofuata pale kinaitwa kipindi cha neema, ndicho ambacho kanisa lipo leo. Yaani kile kipindi cha neema kilianza tangu Yesu anasema pale Kalvari imekwisha, mpaka atakaporudi mara ya pili, kinaitwa kipindi cha neema. Na kipindi cha neema ni kipindi cha kuenda kwa adabu kuliko kipindi kingine, kwa sababu ikiisha hakuna mlango mwingine wa kutoka. Kwa hiyo Yesu akirudi atatukuta tuko kwenye kipindi cha neema. Na ndio maana anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na kuishi kwa kiasi na kwa haki na kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, sio ule. Kipindi cha saba ambacho tunakisubiri ni kipindi cha utawala wa Mungu, na hicho kitaanza baada ya Yesu kurudi mpaka hukumu ya mwisho. Na ndani ya vipindi hivyo kanisa nalo limepita na liko kwenye vipindi saba. Kwa hiyo kama kwa kuishi sasa tuko kwenye kipindi cha sita, kipindi cha neema. Hicho ndicho kipindi cha mwisho mwanadamu kutawala. Kinachobaki ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kipindi cha neema ndicho kipindi cha kukaa vizuri, maana ipo neema inayotuwezesha. Na ndio maana leo hii unafanya uchafu wote na wala upigwi mawe wala upelekwi popote, unasubiri tu sasa neema ya Bwana yatosha. Neema ya Bwana yatosha. Kaa sawa sawa. Kanisa imepita kwenye kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha kanisa la mitume. Hicho ndio kipindi cha kwanza cha uwepo wa kanisa kilichoanza mwaka wa 33 baada ya Yesu kuzaliwa mpaka mwaka wa 100. Kinaitwa kipindi cha kanisa la mitume, kipindi cha miaka 77 ambayo kanisa lilikuwa na urafiki mkubwa na Mungu na ukaribu zaidi na Mungu na ukaribu zaidi na binadamu kuliko kitu kingine. Kujaliana kulikuwa juu, kuchukuliana kulikuwa juu, kiasi kwamba hata wasiokuwa na ugali walikuwa wana uhakika nikiingia kwa fulani nakula. Unajua hata hapa katikati wapagani wakijua wamekwama, wana mzigo ambao ni wa thamani sana, wanasema tuweke kwa mlokole. Weka leo, weka sasa. Kwani na ukitaka kujua ni ngumu, mkopeshe hela tu ndogo tu mlokole. Afu na wale manabii wanajua udhaifu huo. Anasema Bwana atakulipia madeni. Bwana halipi madeni, lipa deni lako. Ndio Biblia inavyoniambia. Wala madeni hayalipiki kwa maji ya upako eti. Usimsingizie Bwana. Kila siku mpendwa, nivumilie. Jana unajua nilikuwa naomba tu, lakini sasa nimeona shetani amekwamisha njia zangu, nivumilie tu mwaka wa 6 sasa. Na ndio maana watu hawana ujasiri wa kusimama kuambia watu habari za Mungu. Lakini kwenye kanisa la mitume wote ilikuwa shirika. Ukigonga tu mji wowote, hodi hodi, karibu, ukiwakuta wanakula unakula, unasema Bwana abariki nyumba hii. Sasa hivi hata ukienda kwa mwenzako sana, huyu naye
Hebu subiri, subiri kwanza, nina mgeni tunazungumza. Nyinyi watoto subiri, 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 msipakue kwanza.
Yaani wali unawakosesha watu mbingu. Ndiyo kanisa lilipo. Kwenye kipindi cha mitume haikuwepo. Na hiki kipindi kinawakilishwa na kanisa la Waefeso. Kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha mateso ya kanisa. Kwenye hizo barua inawakilishwa na kanisa la Smirna. Na hicho kipindi kilianza tangu mwaka 100 mpaka mwaka 313. Miaka 213 ya mateso ya kanisa. Kanisa la Smirna linasimama hapo. Mpaka anawaambia mtakuwa na dhiki kwa siku 10. Neno siku 10 sio Jumatatu, Jumanne mpaka 10. Angalia kipindi hiki ni miaka 213. Kanisa linapita kwenye mateso. Ila lilikuwa neno la kinabii kuambia watainuka makaisari 10 watakaowatesa. Ashukuriwe Mungu, Kaisari wa 11 ambaye anaitwa Konstantino anaokoka mwaka 313 baada ya Kristo, anakomesha mateso ya kanisa. Bwana na akuinulia atakayekomesha mateso yako. Umelia vya kutosha, umehangaika vya kutosha, lakini mchana wa leo ashukuriwe Mungu atakayekuinulia wa kukomesha adha yako, naye si mwingine Yesu Kristo wa Nazareti ninayemsema habari zake. Amekuja ili tuwe na wengine huku wamefanya Biblia mto. Kama una mto njoo kwa Pastor Saningo akusaidie upate mto. Biblia sio mto, utaiweka kichwani na bado tutakulimisha tu.
Ni mnafaa Biblia mto. Eti unajua kama umechoka kuomba,
umeambiwa uombe tena, ukeshe uombe kila siku kila saa. Na leo kazi kubwa ni kuomba.
Yaani ukitaka kulaniwa, pastor, tangaza maombi. Ukitoka 3 piga 7. Ukitoka 7 piga 14.
Ukitoka 14 sema 21. Na ambaye haji mwambie mlango ule.
Uone watakuuliza baba kumetokea nini?
Yaani tunaomba kwa sababu ya matukio. Mkristo ni maisha ya maombi. Uwepo wa kanisa ni maisha ya maombi. Kwa sababu kanisa la kwanza liliongezeka kwa ajili ya nguvu ya ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo ndio walisimama. Wewe huna ushuhuda mtaani na wala kuomba kwako ni shida.
Hata Jumatano kuja ibada unakuja tu kwa sababu mchungaji akiangalia angalia washirika wake usionekane huko mbali na baba. Mioyo iko mbali. Mbali.
Wakaweka fimbo ya Musa iwakumbushe, wakapoa, upagani ukaenea. Wakaweka kitu cha pili kinaitwa upanga wa Daudi uliomkata kichwa Goliati. Wakauchukua wakaenda kuuweka maktaba.
Na ndio leo unaweza ukashangaa unapita kwenye ibada ya mpendo anasema
upanga wa Daudi. Ni kweli ulimkata kichwa Goliati, lakini pasipo Bwana huo upanga haukusaidi, haukulilinda kanisa dhidi ya upagani. Na upanga wa Daudi upo. Wakaweka na kichwa cha Yohana Mbatizaji kilichokatwa na Herode, na hicho nacho hakikuwatetea. Ushauri wangu ni kwamba taka nusu ya ufalme na sio kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kichwa cha Yohana Mbatizaji kinaoza na kinanuka. Usiweke chochote kinyonge ndani, mwambie Bwana kaa, na alafu na mimi nitembee, na Bwana atafanya.
Cha nne walichokiweka
mkono wa Yohana Mtakatifu, ule ambao ulikatwa Kaisari anaitwa Nero wakati wa mateso ya kanisa, alafu asubuhi tu ukachomoka mwingine mpya mzuri, alafu anatembea anasema hai Nero, huko anasema wewe si nilikata mkono, anasema Bwana ameurejesha, na Bwana arejeshe vile vyote vilivyokatwa na adui, vile vyote vilivyoibwa na adui, vile vyote ambavyo havikuwepo, Bwana na avirejeshe kwa jina la Bwana wa majeshi. Inawezekana. Inawezekana Mungu kuwashangaza adui zako. Inawezekana. Maana Yohana uwepo wake ulikuwa akitembea hivi Efeso na Pergamo, sasa usimchezee huyu. Majaribio mengi ya kumuua yalishindikana. Wakimchemsha kwenye lami, mwanaume anazama, akiinuka anasema Yesu Kristo ni Bwana. Anatoka mpya. Sasa ili uinuke kimwili, ufanikiwe na kiroho na kimwili, uwe mbali, ni lazima uzibomoe madhabahu walizozisimamisha. Mchana wa leo mwambie Bwana, nipe jiwe jeupe, nipe jina jipya, nipe heshima mpya, nipe mamlaka mapya, nipe mwanzo mpya katika jina la Yesu. Bwana atashuka akuhudumie, Bwana atakutoa, haijalishi wamesimamisha nini, lakini Yesu akikuchomoa wakati wanatafuta wewe hawakuoni. Asili yako inakuwa ya mbinguni. Wakitafuta wachawi kwenye ukoo, wewe haupo. Wanashangaa kumetokea jambo jipya, limepotea. Ndipo pale Bwana anasema nami nitafanya jambo jipya. Litatokeaje? Litatokea ghafla tu. Na Bwana leo afanye jambo jipya ghafla tu kwenye maisha yako, ghafla tu kwenye biashara yako, ghafla tu ofisini kwako, ghafla tu shambani kwako. Watu wakilia, wewe unavuna, kwa sababu Bwana anajua hatima yako. Nyosha mkono wako juu na ule mwingine weka kifuani. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia habari ya Pergamo, kanisa ambalo limekuwa pagani kwa sababu ya miungu, kwa sababu ya uweza na mamlaka ya za miungu, kwa sababu ya ibada za miungu. Na mimi leo ninasimama mbele zako. Inawezekana kuna watu wameingia kwenye agano ambalo silijui. Ninaonekana ya kwamba ni mtumishi wa Baba, lakini mapito niliyo nayo ni kwa sababu ya viapo vya miungu. Mchana wa leo ninaenda kubomoa, ninaenda kuharibu kila kiti cha enzi kilichosimamishwa kwenye maisha yangu, kila mamlaka iliyosimama mbele yangu, kila uweza wa adui uliosimama mbele yangu, kila nguvu iliyosimama mbele yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nibadilishie asili ya uzaliwa wangu leo, niwe na asili ya mbinguni, ili ya kwamba wakinitafuta wasinione, wanikose. Katika jina la Yesu, nifanye kuwa dhabihu itakayokupendeza, nikutumikie kwa kupenda, katika jina la Yesu. Hebu nenda bomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema na watu walioko Maina mchana wa leo, katika jina la Yesu, ninavunja madhabahu za Wasukuma zilizosimamishwa katika maisha yao, ziwe za Kihaya zilizosimama, ziwe za Kikerewe zilizosimama katikati ya watu wako, zinazozuia mafanikio yao, zinazozuia ustawi wao, zinazozuia nguvu zao, zinazozuia ufanikiwa kwao, zinazozuia utajiri wao, katika jina la Yesu, zinazoleta magonjwa, zinazoleta magonjwa, zinazoleta vilio, zinazoleta mateso, ndoa zinazovunjwa na ule adui, katika jina la Yesu, hizo madhabahu.